Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Islam, kabla an tajraha ahadan bikalima jaribha ala nafsi. Watukufu wa Islam, kabla haujamjeruhi mwenzio na neno lolote baya ambalo litamuumiza moyo wake, litamkera, jaribha ala nafsi, lijaribu hilo neno katika nafsi yako, uone ya kwamba hili neno nikiambiwa mimi, je, litaniumiza au halitoniumiza? Kabla haujamjeruhi mtu kwa neno lolote lile ambalo ni baya, chafu, tusi, neno baya, hebu lijaribu katika nafsi yako. Baada ya hapo ndio mtupie mwenzio. Sio kumtupia mwenzio neno ambalo litamkera hali ya kuwa wewe hujui kama linakera, au saa nyingine unajua lakini ni jeuri na kiburi ulichonacho. Idha jarahatka la taqidduha, na hilo neno chafu na hilo neno ukilijaribu, likikujeruhi sasa ndio utajua kwamba kumbe hili neno alikuwa sio dogo, hili kalima na hili neno alikuwa ni kubwa mno. Wala ta'taqidu anna aljarha an-nas laiba au laib, ama hakika usiitakidi ya kwamba kujeruhi watu na maneno mabaya na maneno machafu kwamba ni mchezo mchezo tu. Sio mchezo mchezo, unaumiza wenzio na maneno yako machafu na ulimi wako ambao ni mchafu. Neno lolote linalokuja, yani wewe unatoa tu, ufikirii. Lolote linalokuja unalimwaga tu kwa watu, haufikirii. Faminna man la yanam bisababu tilka aljuruh, ama hakika yetu sisi na miongoni mwa sisi kuna watu ambao hawalali na maneno ambao ni machafu umewapa. Kuna watu halali usiku kucha, anafikiria da, fulani kaniambia kitu fulani, amefikiria nini mpaka kaniambia vile, kafikiria nini mpaka kanishusha heshima yangu vile. Halali usiku kucha anafikiria maneno na neno ulilompa na neno ambalo umemjeruhi. Lianna hadhihi alkalima qad dhahabat wa kasarat alqulub walqalb, hakika ya hilo neno limeenda katika moyo na katika nyoyo za wenzio na katika moyo wa mwenzio, limeenda limekata moyo wa mwenzio, limetoa damu, limeathiri mwenzio. Halali usiku kucha anakuwaza wewe tu. Walhamdulillahi rabbil alamin.